Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Konde Boy, na hii ni issue ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana. Watu wengi sana wamependa hii issue ambayo ameifanya Konde kutokana na kwamba Harmonize bwana ameonyesha jinsi gani anavyowathamini zaidi mashabiki zake kuliko hata vile ambavyo wasanii wengine walivyo. Ni kitu ambacho ni rare sana, ni kitu ambacho ni adimu kukiona kwa wasanii wengi sana. Kama unakumbuka vizuri, naweza kukupa takwimu za baadhi ya wasanii ambao walishawahi kukerwa na mashabiki zao baada ya kuingilia performance zao and then wakakatisha show hapo hapo na kushuka kwenye stage. Kwa mfano, Ruger alishawahi kuguswa sehemu za siri na msanii na shabiki wa kike, kitu ambacho yeye kwa namna moja au nyingine kilimkera, akadondosha mic chini na akaondoka. Hata wasanii wengine kutoka nje waga wakitupiwa baadhi ya vitu na mashabiki zao labda waga vinawakera. Kwa mfano, hata Lil Wayne naye alishawahi kufanyaga kitu kama hicho, shabiki alimrushia kitu akasitisha show pale pale. Justin Bieber naye pia alisha kufanya hivyo, lakini pia vile vile kuna baadhi ya wasanii wengine kama vile wakina Davido, na kwamba mashabiki wakipandaga jukwaani waga hawapendezwi kabisa na hivyo vitu. Mara nyingi waga wanawakwepa au wanawaita mabouncer waje wawabebe na kuwatupa chini. Umeona bwana, hii issue ilishawahi kumkuta hata Diamond Platnumz wakati anaenda kwenye Wasafi Festival katika miaka kama 4 hivi iliyopita, kule Mwanza kuna shabiki ambaye alitoka huko akaja kumkumbatia na ikabidi Diamond amkatae na kuacha na kumwachia mabouncer wake wamgawane. So hivyo ni moja kati ya situation ambazo huwaga zinatokea mara kwa mara, lakini kama ulivyoona hiyo video hapo, huyo ni shabiki wa Harmonize huko mjini Zanzibar. Alikuwa ana shauku kubwa sana ya kuonana na Harmonize face to face, yani uso kwa uso, hata amguse na nini na vitu vingine kama hivyo. Na hii sio mara ya kwanza hii hapa, na nikikusanya matukio ambayo ameshawahi kumtokea Harmonize ya namna hii ya mashabiki kung'ang'ania, yani kung'ang'ania, kung'ang'ania tena, kung'ang'ania kupitiliza kuja kumkumbatia stejini. Hii ni kama mara ya 4 hivi au ya 6 kama sikosei. Imeshawahi kumtokea Harmonize mara nyingi sana, yani kiufupi naweza kusema hivyo. Lakini this time around kule Zanzibar bwana ilikuwa ni mtiti vile vile, ambapo ilibidi Harmonize aingilie kati kama na hii ni mara ya pili by the way inatokea kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu before pia ilikuwa hivyo hivyo, na Mudi Mnyama alimuwahi yule shabiki kabla hata hajamsogelea Harmonize, Mudi alimbeba juu juu na kwenda naye backstage. Lakini this time around huyu jamaa yeye alikosa hata hiyo nafasi ya kupanda jukwaani, na Mudi Mnyama hatukumuona, lakini kulikuwa kuna mabouncer wengine ambao walikuwa wakihangaika kumshusha. Lakini huyu jamaa kusema ule ukweli alikuwa amekomaa, yani alikuwa amekazia kweli kweli kwamba anataka apande kwa ajili ya kwenda kumgusa Harmonize, lakini mabouncer ndo hivyo bwana, ikabidi waanze kutumia nguvu kumshusha, na walivyomshusha tu polisi akamdakua juu kwa juu, alikuwa anataka kumpeleka kumchukulia hatua, kwa sababu ni sio kitu kizuri sana kwa shabiki kwenda kumkumbatia au kumfuata msanii akiwa ana perform, maana mara nyingine huaga inakuwa ni hatari vile vile, inahatarisha maisha ya msanii huyo iwapo kama mtu ambaye anapanda stejini ana nia mbaya naye. So ndo maana huaga mabouncer wanakuwa very active, wanakuwa very attention, na maaskari pia polisi wanakuwepo eneo hilo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lolote lile baya halimkuti msanii. Kwa hiyo ni kwa ajili zaidi ya kuhakikisha kwamba wanapata wanamlinda, ni kwa ajili ya ulinzi zaidi. So huyu bwana ni shabiki ambaye alikuwa amepanda jukwaani kwa ajili ya kwenda kumkumbatia Harmonize, na ndo hivyo tena wakamzuia, lakini bahati nzuri Harmonize kile kitendo cha yule jamaa kusumbuliwa na kuvutwa vutwa na nini na kubebwa, na inasemekana kwamba alishaanza mpaka kupigwa, hiki kitendo bwana ni kwamba Harmonize hakukipenda kabisa, na moja kwa moja basi ikabidi Harmonize aingilie kati na kuwazuia maaskari pamoja na mabouncer, akamwambia kwamba wamlete stejini aongee naye alafu amshushe yeye mwenyewe taratibu kwa maelewano. So hilo ndo tukio ambalo limetokea na ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Watu wengi sana wanapenda sana the way ambavyo Harmonize huwaga na handle hizi situation za watu kupanda jukwaani ambao wanataka kumgusa au kumshika, kumkumbatia na vitu vingine kama hivyo. The way ambavyo Harmonize ana handle situation kama hizi huwaga inawakosha watu wengi sana. Umeona bwana. So kijana huyu aliyepanda hapo na kaptula pamoja na alikuwa yuko pekupeku, alikuwa amekomaa kweli kweli kupanda kwenda kumkumbatia Harmonize, na ikabidi watu walikuwa wanampoza ashuke, na mwisho wa siku ikawa ni mbilinge, na askari akaja akambeba chapchapo, kakamata suruali, kakamata ile kaptula na kumdondosha chini na akawa anamtoa nje. Lakini bahati nzuri ndio hivyo, Konde akaja kumwambia kijana aje azungumze naye. So hicho ndo kitendo ambacho kimehappen huko Zanzibar, na Kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba Harmonize kwa mashabiki yake humwambii kitu, wakiwa wanamaanisha kwamba yani Konde Boy bwana kwenye upande wa mashabiki zake wakiwa wanataka kufanya la kwao na wakiingia katika matatizo ya hapa na pale, yeye huaga anapenda sana kuingilia na kutuliza watu, lakini huaga anawafavor zaidi mashabiki. Yeah, so kutokana na tukio hili la Harmonize kumtetea shabiki huyo asisulubiwe, kumtoa katika mikono ya askari polisi pamoja na mabouncer, ni kwamba ni tukio ambalo limewagusa watu wengi sana. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza by the way. Yeah, so hapa kuna comment za watu tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba kiukweli mimi ni team WCB damu kufa kuoza, na ukikuta na mponda huyu jamaa hadi sio poa, ila hapa kwenye upande wa upendo kwa shabiki yake akiwa ananyanyaswa ndo huwaga namkubaligi sana Makonde. Umeona huyu jamaa anaitwa Divans 04 amekuja kukomenti hivyo kwamba yeye ni shabiki wa WCB, lakini na huwaga anamkandia kweli kweli Harmonize, lakini kwenye issue ya Harmonize the way anavyoonyesha upendo kwa mashabiki zake ni kitu ambacho huwaga anamkubali sana na huwaga anavutiwa nacho. Umeona? So hii ni kitu unique sana kiukweli kutoka kwa Harmonize. Lakini pia vile vile hapa kuna mtu mwingine hapa anaitwa Peace Boy 9387 anasema kwamba kwa ukweli kuwa ushabiki ni kazi sana. Umeona Mondi anapiga show kali, unakuja haya bwana, siwezi kumalizia. Huyu jamaa amekuja kuongea maneno ambayo kidogo sio mazuri kimaadili. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Angel Limo anasema kwamba bwana, kiukweli msije mkaua mtu jamani kwenye hizi show. Huyo amekuja kusema hivyo, maana purukushani pale ilikuwa ni kubwa, unaweza ukahisi kwamba kuna mtu anaweza kaumia. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli wa Zanzibar huaga hatupendi kabisa kuonewa hata chembe, wewe uwe mbavu kama mlima wala hatujali. Ya, hiki ni kitu cha kweli kabisa, kwa sababu pale kulikuwa kuna mabouncer wawili walikuwa wanajitahidi kweli kweli kumzuia huyu kijana, lakini walikuwa wafui dafu, maana kijana alikuwa amekomaa kweli kweli, alikuwa amedhamiria haswa kupanda jukwani kwenda kumgusa Konde Boy. So hiyo ni moja kati ya comment. Comment nyingine hii hapa wanasema kwamba kiukweli, huyu hapa anasema kwamba kaka, jana ulisema kama wimbo wasijalewa, okay, utafika namba 1 leo, imekuwaje? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameuliza, anaitwa Saga Bank amesema kwamba bwana Mudi Mnyama yuko wapi? Ya, hiki ni kitu ambacho huyu ameuliza Mudi Mnyama yuko wapi kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba huyu kijana alikuwa anawapa struggle hawa mabouncer ambao walikuwa wanamlinda Harmonize kwa siku hiyo. Lakini kwa upande wa Mudi Mnyama bwana, vitu kama hivi vikitokea huaga anabeba mtu begani anarudi naye backstage. Lakini hawa hapa walikuwa wanapata shida kidogo kumzuia huyu kijana. Ndio maana huyu dada hapa amekuja kuuliza Mudi Mnyama yuko wapi, kwa sababu hizi situation huaga anazihandle kiurahisi zaidi. Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na love ambayo Harmonize anaitoa kwa mashabiki zake, hususan akiona kama vile wananyanyaswa, wanaburuzwa buruzwa kisa yeye na vitu vingine kama hivyo. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.